Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa somo hili inshallah, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto mbaya. Watu wamekuwa wakiota ndoto mbaya, kila mmoja amekuwa akilalamika na akisikitika kwamba shekhe, mbona tunaota ndoto mbaya sisi? Tunaomba tupe njia ambayo itasababisha tusiote mandoto mabaya. Kwa mtu yoyote akiwa na tatizo la kuota ndoto mbaya usiku halali kwa mandoto mabaya, akitaka asiote ndoto hizo mbaya, basi inshallah kuna njia mbili. Kwa episode hii nitatoa katika video hii nitatoa njia ya kwanza, kisha naenda kuja kutoa njia ya pili ili upate kufanya usiote ndoto mbaya usiku. Njia ya kwanza ambayo itasababisha ukifanya hutoota ndoto mbaya usiku, tusikize kitabu chetu hichi. Hichi ni kitabu kingine cha tiba. Anasema fi dafa al-ihtilam, katika kuondosha mandoto mabaya. Anasema idha arada al-insanu alla yahtalima, mwanadamu akitaka asiote mandoto mabaya, idha naman, pale anapolala, basi yaqra'u inda an-naum, atasoma wakati wa kulala sura hii wassamai wattariq mpaka aya 5. Kwa mtu yoyote akitaka asiote mandoto mabaya usiku wakati wa kulala, basi anapotaka kulala atie udhu wake, kisha asome wassamai wattariq wama adraka mattariq annajmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh falyanzur linsanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib. Aya hii, sura hii utaisoma wakati wa kulala pale, tia udhu kisha soma sura hii, kisha soma sura hii aya ya kwanza mpaka aya 5. Lakini ukiimaliza mpaka mwisho sura hii ni vizuri zaidi. Sawa? Kwa utasoma wasamai wattariq mara moja, kisha utasoma dua hii sadaqallahu wa'dahu wa nasara abdahu wa kadhaba ash-shaytani wahdahu. Narudia tena, utasoma wasamai wattariq mara moja, kisha utasoma dua hii sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa kadhaba ash-shaytan. Kisha anasema ukifanya hivyo shekhe, fala yahtalimu abadan abadan abadan, hutoota ndoto mbaya milele milele milele. Fanya hivi kila siku wakati wa kulala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hutoota ndoto mbaya milele milele milele. Muombe sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akufanyie pesi na akujalie uwe ni miongoni mwa watu ambao hawatoota ndoto mbaya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah khairi, ikiwa una tatizo hilo, hii ni njia ya kwanza ya kuzuia mtu kutoota mandoto mabaya. Tuombe Allah atufanyie pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.